Hello, my people. I've just come back to my house and I've gotten everything of mine. These are my documents lying down here. This woman has carried my microwave. This woman has carried my suitcase. Na amenitupia manguo chini. Ametoa suitcase yangu akanitupia manguo chini, my people. Hii ndio risiti, nitawaonyesha. Hii ndio risiti nimekatia huyu mwanamke, nimchukue aende nyumbani. Hii ndio risiti ambayo nimemkatia watu wangu. Hii ndio risiti nimemkatia aende nyumbani. Then anatupa vitu zangu zote chini, anachukua suitcase yangu. Alafu viatu zile ambazo nilikuwa nazo za white, hizo zote ameacha. Hizi ndizo vitu ameniwachia. Yeah. Oh my God. What are this now? Sasa ni nini? Sasa sijui mbona, sijui kwa nini ametupa vitu zangu hapa chini ama alikuwa anatafuta nini? Let me see, there's something has been written down here. Let me see. Oh my God. Oh my God. Hii ndio kitu ambayo ameandika. Wewe mwanaume ulifikiri mimi sitapata bwana. Mungu ameleta kwa mlango yako. Ujue kwa kunidharau lazima ugharamike. Siwezi toka bure na kama unataka certificate yako. Oh my God. Oh my God. What is this now? God, where? Guys, the microwave is gone. Amechukua ameenda nayo. The suitcase ya nguo zangu ndio hizi ziko hapa. The shoes Zote nilikuwa na viatu vya white, hizo za Reeboks, hizo zimeenda. Guys, I need to be strong. I think I need to be strong. So this is what is happening. I'm even surprised. I'm going to show you the receipt, people. Nimelipia huyu mwanamke. Kwanza nimepata gari ni 2000. Nimemlipia hiyo 2000. Watu wangu. This is the receipt. Hii ndio receipt. Imagine mimi kwangu huwa na believe na ninaamini kwamba wakati mwingine kuna mapepo ambayo yanaendanga na vitu fulani. So if this could have not happened, something worse could have happened. Kama amechagua hii ndio njia, ni sawa, lakini mi naomba tu Mungu aingilie katikati yake na aniletee tu certificate yangu, aniletee tu certificate yangu, hebu nisome niendelee nione nini anasema. Siwezi toka bure, na kama unataka certificate yako ya university na mpaka passport yangu, unitumie 10,000. Mimi nilikuja kuolewa, si madharau. Unajifanya pasta na wanaume wengine wanafurahia. Oh, hiyo siwezi nika. Okay, ameandika hapo sehemu ya siri ya mwanamke, ameandika katika njia ile mbaya. Wanaume wengine wanafurahia hiyo. Wewe ni mjinga sana. Jirani wako mmoja ameniambia ati wewe ni shoga. Wewe ni kama ni wewe, oh, hii anamaanisha ushoga. Ati wewe ni kama hata hauna kitu ya mwanaume juu hakuna musichana amewahi kukutembelea. Mimi sikutaki, nimepata bwana. Na ukitaka certificate zako nitumie pesa. Nguo zako nimekumwagia hapo kwa kiti. Viatu ya white nimechukua. Bye. Mercy Awuor. So my people, sasa hizi ndizo mapepo gani? Hizi ndizo majaribu gani watu wangu? Hizi ndizo majaribu gani? Eh? My people, I don't know what I'm going to do now because these problems are so much. They are too much for me because I never told my aunt. Mimi sikuwahi ambia auntie yangu ati nataka bibi. Now look, tazama tu sasa. My college certificate is gone. Sijui ameenda wapi, but I'm going to see on what to do. I'm going to report this and see what we are going to do. Mimi hii ndio receipt.
Nimeenda nikalipa kwa sababu ya huyu aende nyumbani. I'm a servant of God and I've never felt this painful, my people. I've never felt this painful because I've never hurt anyone. Na mimi hata sikumwambia vibaya. Still I even don't know ni nini amechukua kwa hii nyumba, ni nini hajachukua. Bado sijajua. Sijajua watu wangu. Sijajua. Hata sijui mbona hiyo stima inapotea ikienda. No, it's okay. I'm a man. I should not cry. I would not know why I'm crying. These are worldly things. Hizi ni vitu za dunia Mungu ataleta. Lakini kitu anirudishie tu ni certificate yangu. Kwani nowadays is marriage by force? Is marriage by force? That's what I'm asking. Siku hizi lazima uoe. Must you marry? Must everyone marry? This woman has made me just hate everything about marriage. But it's okay. It's okay. Guys, just pray for me. Tomorrow morning I'll be taking an officer. I'll start tracing na nitauliza majirani, huyu mwenye alimkujia ni nani? That this lady must be very cheap. This lady must be very stupid. How can you just move in on with anybody? How? Anachukua nguo zangu anamwaga chini, anaenda na suitcase yangu, microwave amebeba, certificate yangu sasa alikuwa anabeba. Si angebeba tu hizo vitu na aende, hata singemfuata. Imagine singemfuata, lakini kwa sababu amebeba certificate yangu, imagine, na anachukua the most highest certificate yenye niko nayo. Guys, I need your prayers because hasira yenye niko nayo, hasira yenye niko nayo naweza fanya kitu mbaya. Hasira niko nayo naweza fanya kitu mbaya, my people. Somebody just give me the amount. Nikaenda nikalipa. Hii pesa imeenda bure, vitu zangu ameenda nazo. Which kind of life is this? Anyway, I need to be strong for my kids, but I don't know what I'm going to tell them penye microwave imeenda. Sijui nitawaambia bag yenye nilikuwa nimeweka nguo imeenda wapi. Sijui nitawaambia aje. But I need to be strong for them because they are coming tomorrow. I need to be strong for them. So it's okay, my people, today I just want to get a good sleep. I just want to rest. Nitulize kichwa, hata kazi sidhani kama nitaenda kesho. I just want to relax because I feel so bitter. But all in all, our God is still glorious. Our God is still working.
It's good. It's always, always okay to be bitter. And when you are sad, I always encourage you, just cry. Just cry, my brother, my sister, until you feel you're relieved. I'm relieved and I'm ready to start. But I must get my certificates. I must get my certificates. I must get my certificates. But it's okay. The Lord knows why it has happened the way it has happened. But mi nitaenda ushago, naenda kumtafutia na huko. Apigiwe simu, apatikane, anipatie certificate zangu. Na hakuna ndururu nampatia. Asipochunga mi nitamweka ndani na sitamhurumia sasa. By then nimehurumia watu ya kutosha. People are taking advantage because I decided to be good. My goodness is not my weakness. I might be meek, but I'm not weak.